Kitambulisho. Na ukikwama tukiwa huko juu nitaambia nini watu? Ya? Akasema nimejitolea, lazima niende. Huyu mtu saa hii angefaa kupumzika, lakini anapenda nyinyi sana, akasema lazima akuje. Na kwa hivyo mheshimiwa, asante kwa kukuja, tunakutakia upone haraka, na kwa ile utumishi unang'ang'ania watu yako, tutakusaidia kama viongozi. Pia nimetumwa hapa na gavana wenu, Gavana Mahmud alienda safari huko Amerika na ametuma deputy governor, alinituma pia na salamu zake. Women rep yenu Naomi ameenda pia safari, Naomi wako ameenda safari huko US pia ya kikazi na amenituma pia na salamu zenu. Pia hapa nimekuja na mheshimiwa Kello Harsama. Huyu bwana anapenda wananchi sana. Mimi najua ni PS, sijui anatafuta nini ingine, lakini kama PS vile anafanya kazi, yeye anapenda nyinyi, anaweka bidii, ni mtu mnyenyekevu, na unajua alikuwa ngao, alikuwa sasa katika hii ministry yetu na anaelewa kuingia huku na wananchi. Nashukuru sana PS kwamba ulitumia muda wako kuja. Tuko na program yenye rais anaendesha ya Nyota ya kufikia vijana 1 milioni kila ward, ambao watu vijana 70 wanapata faida ya shilingi 50,000 ya kujifanyia biashara yake. So kesho huyu mheshimiwa Harsama atakuwa na baraza na machiefs kupanga vile tutapata hawa vijana 70 na kupanga vile watasaidiwa wakuwe trained. Pia kuna vijana watachukuliwa hapa ambao walimaliza form 4 lakini hawafiki university, watapelekwa training na serikali, na unapelekwa training kwa kazi. Unapelekwa kama wewe unataka mambo ya plumbing, unapelekwa kwa plumbing company, alafu unaandikwa kazi na serikali inalipa siku miezi 6 ukiwa kazini, alafu wewe unakuwa trained kwa hiyo kazi in the hope that after that training unaweza pata sasa kuandikwa kazi katika sehemu hiyo na sehemu zingine. We have a comprehensive program for youth development under the Nyota program. And as a former minister of youth, I know very well what Nyota is all about. And I know that the government wants to reach every part of the country. Inataka kufikia kila mahali ya nchi yetu, katika kila ward, na vijana 70 watafaidika kwa kila ward in all the 1450 wards. Na nawarai vijana wote wajitokeze, waandike proposal yao inayofaa, wakuwe supported na serikali na shilingi 50,000. Wale ambao wanaenda in job training wapelekwe training katika sehemu zote, ndio tuweze kupatia vijana wetu nafasi ya kikazi ili wasitumike vibaya na wale ambao wanafanya siasa duni. Naomba viongozi wote kutoka Marsabit, jameni, kama vile tumedumisha amani kwa miaka 3 iliyopita na tumeona Marsabit ambayo ilikuwa imewaka moto, sasa ni Marsabit ya furaha. Ninawaomba sana tu wakati huu wa kuomba kura tuhakikishe ya kwamba sisi wote tunadumisha amani, tunaweka jamii pamoja, tunaomba kura kwa amani. Hata mtu mmoja asipoteze maisha yake kwa sababu ya kupigania mambo ya kura. Mimi nawaomba na ninawaomba pia kama viongozi tushirikiane. Sisi kama wizara tunataka kufikia kila kona kwa kupeana kitambulisho. Tushirikiane kwa hii mobile registration, tuhakikishe watu wetu wote ambao wametengwa miaka mingi, hii marginalization imekuwa kwa sehemu hii ishe, kwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata kitambulisho yake pale alipo, kwa sababu tutapeleka hiyo mobile registration kits ambayo ni live capture machines kufikia wananchi kwa mashinani. Ninawaomba tushikane pamoja. Mbali na hayo, pia ninawaomba wale wote wako na IDs na hawajaregister kama wapiga kura, ninawaomba sana tutumie nafasi hii IEBC imeweka ili Wakenya wapate nafasi ya kujiandikisha katika sehemu zote za Kenya, haswa katika sehemu ambazo ni marginalized areas, katika sehemu kama hizi ambayo ni expansive. Tunataka tuhakikishe Wakenya wamefikiwa katika registration ya hiyo kura. Nawapenda watu wa Marsabit, ninawapenda watu wa Laisamis, ninawapenda watu wa sehemu hii ya Mount Kulal, na ninawapenda kanisa hii yetu ya AIC kwa sehemu ya Marsabit. Hata ile maneno mmetangaza, hata ile mmetangaza kwamba Bishop wetu Lemadada, Bishop Daniel Lemadada anataka gari, msiniwache nyuma, mnahakikisha hata mimi siku hiyo nitoe kitu.
Haya. Haya.
Ya, kwa mchango ya kuhakikisha kwamba bishop amepata gari.
Okay.
Si namna hiyo?
Asante.
Ndio injili ikifika huko, unajua injili ikifika huko hata Mungu ahesabie mimi. Mtu mmoja akiokoka kwa sababu bishop amefika, hata Mungu anihesabie ka kitu, nikifika mbinguni nipewe taji. Si namna hiyo? Kwa sababu ya ile kazi tunafanya pamoja. Kwa hivyo sasa ningependa tutoe mchango wetu. Sisi tumechelewa, tunaenda safari ya mbali, na ningependa tutoe mchango wetu tuweze tukasupport kanisa yetu.